Naye mshambuliaji wa Kenya Mohamed Bajaber ametajwa kama mkombozi anayeweza kuiokoa klabu ya soka nchini Tanzania Simba Sports Club katika juhudi zao za kukomesha ukame wa mataji. Bajaber yupo kambini na kikosi hicho nchini Misri kwa maandalizi ya msimu mpya. Davis Mberi alikutana na msemaji wa Simba Ahmed Ali jijini Dar es Salaam na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Baada ya miaka 5, mibabe wa soka Tanzania Simba Sports Club wamerejea soko la wachezaji nchini Kenya. Mara hii kucha zao zikimnasa mshambulizi wa Kenya Police Mohamed Bajaber.
Yaani sisi huku mchezaji ambaye unaweza ukamsajili kwa fedha ndogo ni milioni 100, lakini matured players usajili wao unaanzia 100, 150 mpaka milioni 200.
Sasa Bajaber yuko wapi? Tupe tu angalau hapa na hapa.
Inaanzia 200 kwenda juu.
Akiibukia kutoka kambi ya Harambee Stars iliyokuwa inajiandaa kwa michuano ya CHAN 2024, Bajaber alipotua Dar es Salaam alipokelewa kifalme.
Tunampa apartment full furnished yenye vyumba vitatu. Tunawapatia pia na gari ambalo linaweza likawa jipya ama akachukua gari la mchezaji ambaye ameondoka ndani ya klabu yetu, linakuwa lake, anaendesha kipindi chote ambacho atakuwa na anaotumikia mkataba wake.
Lakini kwa nini awe Bajaber?
Bajaber ana huo ufundi wa kuchezea mpira, achilia mbali kucheza mpira, lakini kuchezea mpira, yani alivyokuwa anafanya Ronaldinho, alivyokuwa anafanya Zidane.
Wekundu wa Msimbazi wamedokeza kualika mojawapo ya klabu kutoka nchini Kenya kushiriki katika sherehe zao za Simba Day mnamo Septemba 2025.
Tunaamini ya kwamba tukileta hiyo timu hapa itaongeza mvuto kwenye biashara yetu ya Simba Day.
Mbona kama naona polisi wanakuja hapa jinsi unavyozungumza. Usajili huu wa Simba unaashiria kiu cha kumaliza ukame wao wa miaka 4 bila taji la Ligi Kuu Tanzania na hata kuwania ubingwa wa Ligi ya Mabingwa Afrika. Davis Mberia, KTN Michezo, jijini Dar es Salaam nchini Tanzania.
Goli la pekee la Kelvin Mukaramoja kunako dakika 42 lilitosha kuipatia ushindi shule ya upili ya Musingu.